Hizi ndizo sababu kuu za uvimbe kwenye kizazi. Habari za leo, ni matumaini yangu mpo wazima wa afya. Najua kipindi cha nyuma tuliangalia hasa kuhusiana na uvimbe pamoja na dalili zake. Leo ningependa tuende tukaangalie sababu hasa za uvimbe. Lakini kabla tujaenda huko, kama wewe ni mgeni, ninakaribia sana kwenye darasa letu. Unaweza ukasubscribe, unaweza vile vile ukashare post yetu pamoja na kulike ili wengine wazidi kujifunza. Sasa njoo tuende tukajifunze hasa sababu za uvimbe ni zipi. Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba sababu kamili za uvimbe bado hazifahamiki kwa sababu wataalamu hawajajua, japo kuna sababu kubwa zinazohusiana na kutokea kwa uvimbe. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya jini au mabadiliko ya vinasaba, ambapo hapa ni kwamba mabadiliko ya vinasaba ambayo mtu anakuwa amerithi kutoka kwa ndugu, kwa mama, yanaweza yakachangia kukua kwa uvimbe. Na ndio maana nasema kama bibi aidha mama alikuwa na uvimbe, hata wewe kunakuwa na hatari ya kupata changamoto hizo za uvimbe. Lakini sababu ya pili ambayo ndio ina nguvu zaidi ni sababu za hormone imbalance. Na hii ndio inaonekana ni sababu kubwa, kwa sababu uvimbe nyingi zinaonekana zinakuwa na viashiria vya hormone kama estrogen na progesterone, ambazo ni hormone zinazohusika vile vile kwenye swala zima la mzunguko wa hedhi, mambo ya kuandaa kizazi wakati wa kutungwa kwa mtoto. Kwa hiyo hizo hormone tunasema zinakuwa imbalance. Imbalance ni kwamba inaweza ikawa imezalishwa kwa kiwango kikubwa mno, aidha kwa kiwango kidogo kuliko kawaida, ambapo hapo inapelekea utendaji kazi wa mwili kuwa abnormal, ambayo inaweza kupelekea uvimbe kutokea. Lakini sababu nyinginezo ni pamoja na insulin. Watu ambao wana changamoto za insulin inaweza ikapelekea vile vile mtu akapata uvimbe. Sasa ndio tuangalie kwanza watu ambao wapo hatarini kupata uvimbe. Kwanza kabisa rangi. Watu weusi wapo hatarini zaidi kupata changamoto za uvimbe kuliko wazungu. Pili, mtindo wa maisha. Watu ambao wanapendelea kula nyama nyekundu zaidi, watu wenye upungufu wa vitamini D, watu ambao wanapendelea kula vyakula vyenye asili ya bidhaa kama za maziwa. Hawa watu wapo hatarini zaidi kupata nini? Uvimbe. Lakini vile vile watu ambao wanapenda kunywa vilevi kama bia wapo hatarini kupata changamoto za uvimbe. Watu wenye uzito mkubwa wapo hatarini. Fanya hivyo, chukua hatua.